Anaitwa Joseph Guede, ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye klabu ya wananchi Yanga imemtambulisha hivi karibuni akiwa ni miongoni mwa wachezaji wao wapya waliopata nafasi ya kuwasajili katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye hivi sasa umri wake ni miaka 29 kwa sababu alizaliwa Agosti 23 mwaka 1994. Ni mzoefu haswa. Urefu wake baadhi ya vyanzo vinataja kwamba ni futi 5 na inchi 11, kwa maana kwamba amekosa inchi moja tu kutimiza urefu wa futi 6. Lakini vyanzo vingine vinasema ana urefu wa futi 6. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi kuliko mguu mwingine ni mguu wa kulia. Nafasi ambayo hucheza kwa mfumo ambao pengine Yanga atautumia mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi ni mshambuliaji kinara, kwa sababu Yanga mara nyingi hutumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Sasa yeye hucheza vyema zaidi nafasi hii kama mshambuliaji kinara, lakini vile vile anaweza kucheza hapa nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza kucheza kama winga wa kulia. Yeye huweza kucheza katika nafasi mojawapo kama mshambuliaji mmojawapo kati ya wawili. Lakini huyu uwezo wake mkubwa ni pamoja na kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kupiga mashuti, lakini zaidi ni uwezo wa kupigania mipira, yani ile mipira papatu papatu. Ni kwa sababu gani? Mbali na uzoefu wake, mbali na urefu wake, lakini pia yaelezwa kwamba uzito wake mara kwa mara huanzia kilo 78. Ndio kilo 78 kwenda juu ndio uzito wake, na hivyo kumwezesha kuwa na faida katika kupigania mipira kwa sababu ya umbile lake. Pindi anapokutana na mabeki, basi kwenye ile papatu papatu yeye ni muhimu sana. Na bila shaka Yanga wamemsajili kwa sababu kadhaa, mojawapo ni pamoja na sifa zake hizi, uwezo wake wa kufunga mabao, lakini pia hata pale asipofunga mabao ana uwezo akiwa kama mshambuliaji kinara mmojawapo kuja kupigania mpira na walinzi wakati wa timu pinzani na kuwafanya wawe busy muda wote. Beki 4 na beki 5 wa timu pinzani huwafanya wawe busy, na hivyo kutoa fursa kwa wachezaji wenzake wengine kufika hapa na kupokea mipira ya pili na kufunga. Hapo ni baada ya kufanya ile wanaita delay, kuchelewesha mpira, kwa maana kwamba unaweza ukaja mpira yeye ameupa mgongo, lango la wapinzani amelipa mgongo, akautuliza, akaushield, akaukinga akisubiri wenzake wafike na kuwapasia ili wafunge. Ama akitoa pasi anawachomoka, anaenda nyuma yao, anapokea mpira mwingine kutoka kwa mtu ambaye amempasia, kisha yeye afunge. Hizi ni miongoni mwa sifa zake. Lakini pia ni mzuri sana katika kufunga kwa vichwa. Mipira ya juu ya kichwa yuko vizuri. Wakati mwingine hufanya hata zile acrobatic shot, yani kupiga mashuti kwa kubinuka, ile wanaita tikitaka wengine. Bicycle kick ni mzuri katika maeneo haya kwa sababu licha ya uzito wake ambao huanzia kilo 78, licha ya urefu wake ambao ni futi 5 inchi 11 kwenda futi 6, lakini ni mwepesi. Hizi ni sifa ambazo bila shaka ni miongoni mwa sababu zimeishawishi Yanga kwenda kumsajili akiwa mchezaji huru. Kivipi? Yeye inakumbukwa vyema alikotoka, klabu yake ya mwisho kuichezea ni Tuzlaspor inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Uturuki. Tunafahamu ligi kuu ya Uturuki ni miongoni mwa ligi bora barani Ulaya, ikiwa nafasi ya 9 kati ya ligi 55 bora barani Ulaya ambazo huongozwa na ligi kuu ya England EPL, ikifuatiwa na ligi kuu ya Spain wanaita La Liga, lakini ligi kuu ya Italia Serie A, alafu Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, alafu ligi kuu ya Ufaransa. Lakini ligi namba 9 ni Uturuki, ila yeye alikuwa akicheza katika timu ya ligi daraja la kwanza, sio ligi kuu ya Uturuki. Kwa hiyo hapa lazima tuweke sawa vizuri. Lakini kabla ya kuenda nchini Uturuki ambako alimaliza katika klabu ya Tuzlaspor akiwa huru, na hivyo Yanga kufaidika kwa kumsajili katika kipindi hiki mshambuliaji wa sifa hii akiwa huru, kwa maana ya bure. Wao walichogharimia ni makubaliano binafsi tu na mchezaji, tunaita personal terms. Ndio wamempata akiwa huru, kitu ambacho unaweza kusema ni bahati kwa Yanga, ndio, kwa sababu si kazi rahisi. Bila shaka ushawishi wao, lakini pia na uwezo wa kifedha, ukwasi umewezesha kumpata mshambuliaji huyu mwenye wasifu mkubwa kutoka Ivory Coast. Lakini kwa kukumbushia tu, Agosti mosi mwaka 2017 alikuwa katika klabu inaitwa USC Bassam ya kule nchini kwao Ivory Coast. Julai mosi mwaka uliofuatia 2018 alikuwepo katika klabu nyingine inaitwa Afad Jekanu. Lakini kufikia Agasti mosi mwaka 2019 alikuwepo katika klabu ya FAR Rabat ile inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco, Botola ambayo ndio bingwa katika msimu uliopita katika ligi kuu ya Morocco. Tunatambua vizuri. Akiwa hapo alicheza mpaka mwaka 2021. Ilipotimia Agasti 7, 2021 alitolewa kwa mkopo. Ndio klabu yake ya FAR Rabat ilimtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya FC Emirates ya Falme za Kiarabu. Huko alicheza mpaka ilipotimu Juni 30 mwaka 2021 akarejea katika klabu ya FAR Rabat ambako nako hakudumu sana, kwa sababu baada ya hapo aliondoka akiwa huru kutoka katika klabu ya FAR Rabat ambayo alikuwa nayo msimu uliopita 2023. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika orodha ya wachezaji wa FAR Rabat ambao waliwezesha klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco ambao ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, yeye alikuwemo. Hata hivyo aliondoka akiwa huru Agasti 2 mwaka 2023, ndipo akaenda kucheza soka la kulipwa nchini Uturuki katika klabu ya Tuzlaspor ambayo nimeshatoka kuelezea kwamba ni timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Uturuki. Kule hakudumu, hakufikisha hata miezi miwili. Kwa sababu gani? Kufikia Septemba 15, yani baada ya kutoa Agasti 2, kufikia Septemba 15, chini ya miezi miwili akaachana na Tuzlaspor na kuwa huru. Januari mwaka huu, mwezi huu tunaozungumza 2024, ndipo Yanga wamemsajili katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Huyu ndiye Joseph Guede. Yeye akiwa katika ligi kuu ya Morocco, lakini pia katika ligi kuu, ligi ya kule Falme za Kiarabu, ongeza pia na ligi ya daraja la kwanza nchini Uturuki kwa ujumla na michuano mingine mingine aliyoshiriki, alicheza mechi 124. Katika mechi 124 alizocheza amefunga mabao 26, lakini pia ametoa pasi za mabao 12. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 38 katika mechi 124 za michuano mbalimbali. Ligi kuu ya Morocco, ligi ya kule Falme za Kiarabu, lakini pia ligi daraja la kwanza kule nchini Uturuki katika klabu ya Tuzlaspor kama nilivyotoka kuelezea. Lakini ukiangalia ligi peke yake alikuwa amecheza mechi 76 katika ligi kuu ya Morocco akiwa na klabu yake ya FAR Rabat. Kwenye mechi 76 amefunga mabao 16. Lakini katika klabu ya FC Emirates ya kule Falme za Kiarabu alicheza mechi 24 akafunga mabao 7, akatoa assist pass saidizi za mabao 3. Lakini akiwa nchini Uturuki katika klabu ya Tuzlaspor kwenye ligi daraja la kwanza alicheza mechi 4, hakuwa amefunga bao lolote wala kutoa pasi saidizi ya mabao. Kwa hiyo 0. Hapa mechi 76 katika ligi kuu ya Morocco alifunga jumla mabao 16. Huyu ndio Joseph Guede ambaye licha ya takwimu za kufunga mabao ambazo kimsingi unaweza ukaona kana kwamba ni za chini, lakini pia anapopata nafasi ya kucheza hunufaisha timu anazozichezea kwa zile purukushani za pale mbele ya lango la wapinzani, akiwasukasuka, akisukumana na walinzi wa timu pinzani na hivyo kutoa fursa kwa wenzake kupachika mabao. Lakini kwa maana ya yeye kupachika mabao, rekodi zake ndio hizi. Kwa ujumla katika ligi, yaani ligi kuu ya Morocco, lakini ongeza na ligi ya Emirates kule Falme za Kiarabu, ongeza na ligi daraja la kwanza Uturuki, kwa ujumla amecheza mechi 104, kwa sababu kuna 76 za ligi kuu ya Morocco, halafu utaongeza na 24 za ligi ya Falme za Kiarabu, halafu ongeza mechi 4 za ligi daraja ya kwanza kule Uturuki. Kwa ujumla mechi 104 akiwa amepachika kwa ujumla katika mechi hizi 104 mabao 19, halafu akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 9. Yes, hii kwa maana ya kuchukua mabao 16 katika ligi kuu ya Morocco, lakini mabao 7 katika ligi kuu, katika ligi ya Falme za Kiarabu. Sorry, hapa ni mabao 23, 23, sio mabao 19. Amefunga mabao 23 kwa maana 16 ligi kuu ya Morocco 16, halafu mabao 7 katika Falme za Kiarabu, jumla mabao 23. Huyu ndio Joseph Guede. Sasa tunaweza kuzungumza vipi mchango wake kwa Yanga? Anatazamiwa vipi? Anatazamiwa akijiunga na Yanga kama nilivyotoka kueleza awali, anaweza kuwa miongoni mwa washambuliaji wawili pindi Yanga inapotumia mfumo wa 4-4-2, lakini anaweza kuwa mshambuliaji kinara pindi Yanga inapotumia mfumo wa 4-2-3-1. Kote huko anaweza kasaidia, lakini pia anaweza kusaidia kama winga. Haya ni maeneo ambayo Anaweza kaisaidia Yanga kwa sababu atawapa wakati mgumu zaidi walinzi wa timu pinzani. Kivipi? Yanga inafahamika hivi sasa chini ya mwalimu Miguel Gamondi, mabao hufungwa zaidi na viungo wake wa ushambuliaji. Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua ndio ambao katika ligi kuu Tanzania bara wana rekodi nzuri ya upachikaji mabao. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Peodoh Pacome Zouzoua ndiye aliyefunga mabao yote matatu ambayo hadi sasa Yanga wameyafunga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika ligi kuu Tanzania bara, Stephane Aziz Ki ameshafunga mabao 10, ametoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo mabao 12 katika mechi 11 ambazo Yanga imecheza katika ligi kuu Tanzania bara. Maxi Mpia Nzengeli yeye ameshafunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 2, jumla mabao 9 amechangia katika ligi kuu Tanzania bara ambazo Yanga wamecheza mechi 11. Peodoh Pacome Zouzoua ameshafunga mabao 4, ametoa pasi saidizi za mabao 2, jumla mabao 6 katika mechi 11. Unaweza ukaona viungo washambuliaji wanavyofunga kwa kiasi gani. Lakini katika nafasi hii ya mshambuliaji kinara waliopo, Clement Mzize ameshafunga bao 1, kutoa pasi saidizi za mabao 3, kwa hiyo amechangia mabao 4. Kennedy Musonda yeye katika mechi 11 ambazo Yanga amecheza kwenye ligi kuu, yeye amecheza mechi 9. Katika mechi 9 hizi Musonda amecheza dakika 445, amepiga mashuti 12, manane amelenga lango, na katika manane aliyolenga lango amefunga mabao 3. Maana yake ni kwamba anapotua ndani ya kikosi cha Yanga, matarajio ni kwamba kwanza ataboresha idadi ya mabao ya kufunga, hususan kwa wachezaji wanaocheza nafasi ya mshambuliaji kinara, kwa sababu kwa viungo ushambuliaji Yanga si haba, ina idadi nzuri ya mabao kama nilivyotoka kueleza, ambao kwa ujumla wake wakiwa pia unaongezea na Mudathir Yahya Abbas miongoni mwa wachezaji wawili wa viungo ukabaji, yeye na Dr. Khalid Aucho, Khalid Aucho Dr. Mudathir Yahya Abbas tayari ameshafunga mabao 2, ametoa pasi saidizi ya bao 1, amechangia mabao 3. Hata kwa Siatula yao ana bao 1, ana pasi saidizi ya mabao 6. Yes, bao 1, pasi saidizi ya mabao 5, sorry, sio 6, 5. Jumla amechangia mabao 6, kwa maana bao 1 na pasi saidizi ya mabao 5. Kwa hiyo anakuta Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara haina shida sana katika ufungaji kwa nafasi nyingine, kwa maana viungo wa ushambuliaji wanafunga vizuri tu. Hata kiungo ukabaji Mudathir Yahya Abbas kama nilivyotoka kueleza ni miongoni mwa wale ambao wanafunga. Matokeo yake Yanga katika ligi kuu Tanzania bara mechi 11 wana mabao 31. Ni wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 32. Na hivyo kuifanya ndiyo timu inayofunga mabao kwa haraka zaidi katika ligi kuu Tanzania bara kufikia mechi ya 11 waliocheza. Timu nyingine zimecheza mechi nyingi. Zipo zilizocheza mechi 14, nyingine mechi 13, nyingine mechi 10 kama Simba. Lakini zote ukiangalia wastani wa mabao kwa dakika, Yanga ndo namba 1 hivi sasa. Timu ya Azam ndio inayofuatia, imecheza mechi 13, dakika 1170, imefunga mabao 35. Kwa wastani utakuta Azam wanafunga bao moja kila baada ya dakika 33. Simba wana mabao 23 katika mechi 10. Mechi 10 maana yake ni dakika 900, 90 mara 10. Wao wana mabao 23, maana yake Simba kwa wastani wanafunga bao moja kila baada ya dakika 39. Hao ni mifano tu wanaofuatia baada ya Yanga. Yanga inafunga bao kila baada ya dakika 32 kutokana na ukweli kwamba ina mabao 31 katika dakika 990 ilizocheza, yaani mechi 11, 90 mara 11. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa pamoja na yote hayo, Yanga kwa nini wanamuongeza mshambuliaji kama huyu Joseph Guede? Nadhani ni kwa sababu moja tu kubwa, nayo ni ukweli kwamba sio kila mechi timu inayotaka mataji inaweza kupata ushindi kwa kutegemea mabao mazuri mazuri, tunasema sexy goals. La hasha. Kuna baadhi ya mechi, kwa sababu Yanga chini ya Mwalimu Miguel Gamondi huwa ina dominate zaidi mechi, inatawala zaidi, inawafanya wapinzani muda wote wanautafuta mpira kwa mifumo yao 4-2-3-1, wakati mwingine 4-3-3, na hata pale wanapocheza 4-4-2 Diamond, Yanga hutawala zaidi. Matokeo yake hushawishi timu pinzani. Miongoni mwa mbinu wanazozitumia kucheza dhidi ya Yanga ni kufanya ile tunasema low block, kuzuia kutokea chini. Wanakuwa wengi zaidi nyuma wakitumia mifumo kama 4-5-1, yes, au 3-5-2 ambayo huwezesha kuwa na viungo wengi ambao wanaposhambuliwa wanakuwa wengi zaidi katika kuzuia, wakiungana na walinzi wao watatu wakati. Matokeo yake Yanga baadhi ya mechi hupata wakati mgumu katika kupenya ukuta wa wapinzani ambao huhusisha kuwapo kwa rundo la wachezaji. Ndiyo. Yes, wanakuwa na wachezaji wengi katika eneo lao la kuzuia, Na hivyo kuzuia hii tunaosema low block, kuzuia kutokea chini wakipiga zaidi mipira ya kushtukiza. Sasa katika mazingira kama haya, Yanga janja yake, mbinu yake Mwalimu Miguel Gamondi ambaye huwatumia viungo wa ushambuliaji Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki kufunga kupitia eneo half spaces, yale maeneo kati ya beki kati na beki wa pembeni, half spaces ndio Yanga hufunga zaidi mabao yao kufikia mechi ya 11 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kama mfano. Lakini wanapokutana na timu inayoweka ukuta ngangari, Yanga huhangaika. Mifano ipo. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Ihefu kule Ubaruku ambayo Yanga walifungwa 2-1 na Ihefu, ni mfano wa mechi ambayo walinzi wa timu pinzani au tuseme kwa ujumla timu pinzani kimbinu walikuwa wazuri sana katika kuzuia na ukifanya Yanga isifurukute katika kutafuta nafasi za kufunga. Mechi hiyo Yanga walitangulia kufunga bao lililofungwa na Peodoh Pacome Zouzoua ikitokana na cutback pass iliyopigwa na Clement Mzize Walid. Ilikuwa kwenye dakika ya 3 hivi. Lakini baada ya hapo Ihefu walishtuka wakiwa chini ya mwalimu Zuberi Katwila ambaye hivi sasa of course yupo Mtibwa. Walijiimarisha zaidi, wakaziba mianya yote ambayo Yanga huitumia kwenye eneo hili la haya maeneo ya half spaces kwa ajili ya kufunga. Mabeki wao akiwamo Leni Kisu, akiwamo Juma Nyoso pamoja na Kipao Fikirini walifanya Yanga ipate shida mno. Mechi nzima Yanga walipiga mashuti matatu tu. Yes, mashuti matatu tu ya kulenga lango, wakapata lile bao moja walotangulia kufunga, lakini wao wakakubali mabao mawili, mechi ikaisha kwa matokeo ya 2-1 Yanga kufungwa. Katika hii mechi Yanga walijaribu kila hali kusawazisha na pengine kupata ushindi. Ikabidi vipi? Wakawa wakipiga cross za kutosha tu kuelekea katika lango la Ihefu ambayo ina kipa asiyekuwa miongoni mwa makipa warefu nchini. Nazungumzia Fikirini. Lakini kila cross ikipigwa, Fikirini ambaye ni kipa ambaye si mrefu sana alikuwa anawahi na kuchukua mpira. Kwa sababu gani? Hakukuwa na mshambuliaji mwenye nguvu, ubavu wa kumsukasuka huyo golikipa na walinzi wake akina Juma Nyoso, akina Leni Kisu. Sasa cross nyingi walizopiga Yanga zilishia kupotea. Ujio wa mchezaji huyo Joseph Guede anaweza kukabiliana na uchezaji wa timu pinzani inayocheza kwa namna hii. Ndio atakuwa akigombania nao mipira ya cross kama hivyo, kwa sababu ni mzuri kwenye kuruka, lakini hata mipira inapotua chini kwa nguvu zake, maguvu maguvu yale, mbilinge mbilinge, uzito wake kuanzia kilo 78 kama nilivyotoka kueleza, ni dhahiri katika purukushani zake hizi na mabeki wakati wa timu pinzani kutakuwa na uwezekano wa kutokea second ball, mipira ya pili ambayo sasa kina Stephane Aziz Ki, kina Maxi, kina Peodoh Pacome Zouzoua, Mzize kama wanacheza pamoja kama washambuliaji wawili, au yeyote atakayepanda akiwepo Mudathir Yahya Abbas, wanaweza kutumia mipira kufunga. Maana yake ni kwamba mechi dhidi ya Ihefu pengine ungekuwa na mtu kama yeye, pengine kungekuwa na changamoto nyingine kwa Ihefu. Lakini hata mechi waliocheza dhidi ya Medeama katika ligi ya mabingwa kule kwenye uwanja wa Baba Yara Kumasi nchini Ghana, ambako mechi ilisha kwa sare ya 1-1, Yanga wakiwa wamepiga mashuti 13, 6 ya kulenga lango. Lakini kuna fursa kadhaa zilionekana kana kwamba Yanga wangekuwa na mshambuliaji anayepambana haswa migongano ile kama yeye huyu Joseph Guede, pengine Yanga wangeambulia kitu, kwa sababu ile mechi waliikamata mno, kwa sababu wenyeji Medeama walipiga shuti moja tu la kulenga lango kwa Yanga la penati lililofungwa na Joseph Soa na Soa Jonathan Sowah, mechi ikaisha 1-1. Zipo mechi kadhaa za mifano hiyo ambazo kuwapo kwa Joseph Guede atakuwa anaiongezea kitu Yanga, sio tu katika uwezo wake wa kufunga, lakini pia kutengeneza fursa kwa wengine, kwa sababu ni mwepesi kama nilivyotoka kueleza, ana nguvu, ni mrefu wa kutosha kurukia mipira ya juu. Hivyo ndivyo ambavyo anaweza kaisaidia Yanga, na pengine itatisha zaidi, kwa sababu wachezaji wa timu pinzani hususan wa safu ya ulinzi watakuwa na wakati mgumu. Wakiwa wanahangaika na yeye, wanatoa fursa kwa Stephane Aziz Ki ambaye ni mfungaji mzuri, ndiye kinara kwa kupiga mashuti katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Ndio, mashuti 33, 19 amelenga lango, mabao 10 ashatupia. Lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini kuna Pacome Zouzoua, lakini kuna Mudathir Yahya Abbas, wote hao wanaweza kufunga. Akiwepo Joseph Guede itakuwa ni mtihani mwingine kwa walinzi wa timu pinzani. Ni nyongeza muhimu nzuri kwa Yanga katika kipindi hiki. Kama nilivyosema, ni kama mokota dodo kwenye mbuyu, kwa sababu ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa wa kuweza kuwasaidia. Ni dhahiri Yanga kwa kuwa naye yeye, na kama atahamishia kile alichokionyesha huko alikotoka, maana huu ni mtihani mwingine, basi Yanga watakuwa na silaha nyingine ya kuwawezesha kupigania vyema taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, kulitetea kwa mara ya tatu mfululizo, taji la kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kuvuka pengine hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Mwanzoni mwa msimu walieleza kana kwamba ndiyo shabaha yao katika msimu huu, lakini baada ya kuingia makundi inaelekea wamenogewa, wanamleta huyu mwamba ili waongeze nguvu ya kupachika mabao na pengine kufanya vizuri zaidi kwa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo na zaidi na zaidi na zaidi. Ikumbukwe mpaka sasa kwenye kundi lao Yanga wanashika nafasi ya pili nyuma ya Ahli wenye pointi 5 na wao wana pointi 5, wakifuatiwa Medeama wenye pointi 4, CR Belouizdad na pointi 4. Lakini Al Ahly ya Misri inayoongoza imecheza mechi pungufu, imecheza mechi 3 kama ilivyo CR Belouizdad ambayo pia imecheza mechi 3. Sasa Yanga hii, huyu mchezaji waliomtambulisha ni silaha nzito mno na ni silaha ambayo itasababisha usumbufu mkubwa kwa walinzi wa timu pinzani zitakazokutana na Yanga katika michuano yote wanashiriki ikiwamo Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wahenga hunena kila zuri halikosi kuwa na changamoto zake. Huyu mwamba huyu licha ya mazuri yote hatutoka kuzungumza, lakini zipo changamoto. Ndio, changamoto hizo ni kama zifuatazo. Mosi, hivi karibuni ametoka katika ligi kuu ya ligi daraja la kwanza nchini Uturuki katika klabu ya Tuzlaspor. Swali linaanzia hapo hapo, ilikuwaje aondoke akiwa huru na Yanga kumpata bure akiwa huru wakati yeye ni mchezaji mwenye sifa hizi zinatoka kuzielezea? Ikumbukwe, ukimfuatilia utagundua, kama ni ulinisikiliza vizuri mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, ni kwamba alitua katika klabu ya Tuzlaspor. Tuzlaspor ligi daraja la kwanza Uturuki, alitua Agasti 2. Yes, 2023. Na inaelezwa katika vyombo mbalimbali vya habari kwao nchini Ivory Coast, lakini pia kule nchini Uturuki ilielezwa kwamba klabu hii ya Tuzlaspor iliingia mkataba na Joseph Guede wa kuitumikia mpaka ifikapo Juni 2025. Lakini kufikia Septemba 15 2023, piga hesabu mwenyewe, kutoka Agosti 2 mpaka Septemba 15 pana muda gani hapa? Miezi miwili haijatimia. Wakaachana naye akawa huru, free, na Yanga ndipo amempata akiwa huru. Kwa nini? Nini kimetokea hapa? Bila shaka viongozi wa Yanga, management, tuseme Yanga kwa ujumla, kabla ya kumsajili na kumtambulisha, watakuwa wametafuta jawabu ni kwa nini mchezaji huyu katumikia chini ya miezi miwili katika klabu ya Tuzlaspor ya ligi daraja ya kwanza nchini Uturuki na kuwa huru mpaka wao wanakwenda kumchukua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kasi yake ya ufungaji hivi karibuni imekuwa chini mno. Ndio pengine ataisaidia Yanga kama ataendeleza kiwango kile katika maeneo mengine kama nitoka kueleza, kwa keep busy, ndio kuwafanya wakose utulivu walinzi wa timu pinzani, halafu wenzake wafunge. Lakini kwa maana ya kipimo cha yeye kufunga, rekodi zinaonyesha yeye hana kiwango kizuri sana cha ufungaji kulinganisha na vipimo vya ushambuliaji. Kivipi? Kwa kawaida huwa tunasema kuna kitu kinaitwa GPM. Ni kipimo kimojawapo cha kutambulisha walau kwa namba kwamba mchezaji ni mshambuliaji mzuri kiasi gani. Kwa maana kwamba GPM ni goals per match. Inaitwa GPM. GPM ni goals per match, yani mabao mangapi mchezaji hufunga kwa kila mechi. Ukichukua idadi hiyo ya mabao ukagawanya kwa idadi ya mechi, jawabu utakalolipata likiwa 0.5, basi tunasema huyo ni mshambuliaji bora. Ndio, chukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi ambazo mchezaji amecheza kama mshambuliaji. Lakini ukipata 0.75 and above, yani na kuongezeka, huyo mshambuliaji anaitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, a world class striker. Sasa tukimfuatilia vizuri Joseph Guede, mabao aliyofunga katika mechi 124, kama unakumbuka vizuri, utakuta ni mabao 26. Sasa 26 ukigawanya kwa 124 roughly kwa wastani utapata 0.2. Kumbuka kipimo chetu kama minimum threshold, kipimo cha chini cha kumuita mchezaji ni mshambuliaji bora ni 0.5. Yeye kwa idadi hii ya mabao 26 katika mechi 124 ni 0.2. Wewe unaonaje mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Tafsiri yako ni ipi sasa baada ya kueleza? Hiyo itoshi. Katika mechi za ligi, kwa mfano ligi kuu ya Morocco, Botola aliyocheza, amecheza mechi 76, amefunga mabao 16. Ukigawanya tena idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi GPM, utapata roughly Around ni 0.2. Bado kumbuka kipimo chetu 0.5 mshambuliaji bora. Sasa yeye akitua ana wajibu wa kuongeza kiwango chake cha upachikaji mabao ili akidhi mahitaji ya Yanga ambayo ina dimandi kubwa, ina mahitaji makubwa. Mashabiki wake huwa hawana subira. Ndiyo mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu hujafunga funga tayari wanaanza kuuliza uliza, kama ilivyo kwa mashabiki wa klabu nyingine kubwa zote duniani. Huwa hawana subira. Wanachotaka ukifika bao bao, ukifunga unafunga tena, afu unafunga tena. Mtihani kwake ni kwamba hiyo nafasi ya mshambuliaji kinara sio kwa kumtisha, lakini waliotangulia akiwamo Fiston Kalala Mayele msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, wanamkumbuka, alikuwa ndiye mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa pamoja na Saido Ntibazonkiza. Mayele alifunga mabao 17 akiwa amecheza mechi 26. Ukichukua kile kipimo chetu 17 gawanya kwa 26 katika ligi utajikuta unapata 0.6 plus, ambao ni kiwango cha juu kuliko hata kile 0.5. Sana sana anakaribia kwa wastani hapa ni around 0.7, ambayo iko karibu na ile 0.75 ya kuwa world class striker. Ni Mayele huyu. Hiyo haitoshi. Katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Mayele katika mechi 12 za kuanzia hatua ya makundi, mechi 6, robo 2, nusu 2, fainali 2 kwenye kombe la shirikisho, mechi 12 Mayele alifunga mabao 7 katika mechi 12. Ukigawanya vizuri hapa utakuta ni 0.58, around 0.6. Ni kiwango cha juu kuliko kile kiwango cha chini cha kumtambulisha mchezaji kama mshambuliaji bora. Hii ndio namba ambayo yeye anakuja kucheza. Lakini turudi alipokuwa Tuzlaspor katika mechi 4 alizocheza yeye. Mechi ya kwanza alipewa nafasi baada ya kutoa Agosti 2, 2023. Agosti 13, yani tarehe 13 mwezi wa 8, akapewa nafasi ya kucheza. Katika mechi waliocheza wakafungwa 3-0. Yani Tuzlaspor wakafungwa 3-0. Yeye kacheza dakika 90 kama mshambuliaji kinara, hawana bao. Mechi iliyofuatia ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 8, akapewa nafasi ya kucheza tena, kacheza dakika 90. Wajua nini kilitokea? Wakafungwa 1-0. Yeye mshambuliaji kinara, dakika 90 hakuna bao. Haitoshi, tarehe 26 mwezi wa 8 akapewa tena nafasi ya kucheza. Yeye akiwa mshambuliaji kinara alipewa nafasi ya kucheza dakika 90. Wajua nini kilitokea? Wakafungwa 5-0. Yeye mshambuliaji kinara hana bao, hana assist kwa sababu alifungwa 5-0. Haitoshi, wakaendelea kuwa naye kufika Septemba 2, yani kwa lugha nyingine tarehe 2 mwezi wa 9 2023, wakacheza mechi nyingine dhidi ya timu inaitwa Manisa. Yeye akaekwa tena mshambuliaji kinara. Siku hiyo walitumia mfumo wa 4-4-2. Yeye alikuwa mbele katika washambuliaji wawili akiwa na mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria aitwaye James Adeniyi. Katika dakika 90 akicheza yeye na James Adeniyi, yeye akiwa kama mshambuliaji kinara, James Adeniyi akiwa anakuja nyuma yake. Hii mechi walifungwa 4-0. Yeye akiwa mshambuliaji kinara dakika 90. Aligusa mipira mara 30, akatoa pasi 17 zilizofika 10 tu dakika 90. Hakupiga shuti lolote la kutoka nje, hakupiga shuti lolote la kulenga lango, tuseme kipa alicheza. Lakini sio hilo tu, kudribble mipira dakika 90 alikokota mpira mara moja tu. Halafu yeye alikuwa dribbled past, alipitwa mara mbili na wachezaji wa timu pinzani ya Manisa. Hizi ni rekodi zake katika mechi ya mwisho kwake katika klabu ya Tuzlaspor. Baada ya hapo kufikia Septemba 15 wakaachana naye. Sababu narudia tena mimi sijui, ila hiki ndicho kilichotokea katika mechi ya mwisho aliyoichezea Tuzlaspor. Si kigezo kizuri cha kupima uwezo wake kwa kuangalia hii mechi moja ya mwisho, la hasha. Lakini naweza kusema kwa ujumla wake anayo kazi ya kufanya akiwa katika klabu ya Yanga, kwa sababu kasi yake ya ufungaji sio nzuri sana, kwa sababu alowakuta wanafunga zaidi. Mfano mwingine ambao huu ni changamoto kwake atakapotua Yanga. Kivipi? Katika kombe la shirikisho kwa mfano, yeye kwa ujumla amecheza mechi 10 kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Katika mechi 10 wajua amefanyaje? Kafunga goli moja, katoa assist moja. Jumla kachangia mabao mawili katika kombe la shirikisho katika mechi 10. Upo ambayo kile kipimo chetu kile kinaangalia mabao kwa kulinganisha na mechi. Kwa hiyo utachukua 1 ya 10 utapata 0.1. Yaani mechi 10 kafunga bao moja. Lakini hiyo nafasi, narudia tena, kuna mtu anaitwa Mayele, mechi 12 Alifunga mabao 7, kwa 7 ya 12 kwa Mayele hapa unajikuta unapata 0.58 plus. Sasa yeye ana wajibu wa ku raise bar, kuinua kiwango chake cha upachikaji mabao kutoka huko alikotoka Faraba ni USC Basam, kutoka Afad Jekanu, kutoka Emirates Club, kutoka Tuzlaspor ya ligi daraja la kwanza nchini Uturuki, anatua Yanga. Yanga ni miongoni mwa klabu 5 bora kwa viwango barani Afrika kwa msimu uliopita kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hivi sasa Yanga ni ya 15 kwa ubora kwa kuangalia vile vipimo wanavyotumia CAF kwa performance ya timu kwa misimu mitano. Lakini kwa msimu uliopita peke yake Yanga ilikuwa miongoni mwa top 5, ndio maana ilikuwa ikiwania tuzo ya klabu bora kwa msimu 22-23 zilizotolewa Disemba 11 Marrakesh nchini Morocco. Sasa klabu inayotua yenye wasifu huu, Yanga ambayo ni wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu uliopita, Yanga ambao ni mabingwa mara mbili mfululizo ligi kuu Tanzania bara, ambao ni ligi bora namba 6 barani Afrika. Maana yake mahitaji ni makubwa. Joseph Guede licha ya kuwa na wasifu mzuri, basi lazima ajipange ili aendane na Yanga, vinginevyo atajikuta ana wakati mgumu mbele ya mashabiki wa Yanga ambao wanachotaka ni yeye kutupia mabao halafu kufunga halafu kufunga tena. Lakini ni dhahiri kwamba kwa uzoefu wake na kuzunguka kote huko ataweza kukabiliana na presha hii, ataweza kuipa raha Yanga kwa kufunga mabao na kufunga tena. Ili kufanya hivyo kutawapa chachu kina Clement Mzize Walid anayemkuta, Kennedy Musonda anayemkuta, ili nao waongeze viwango vyao, wakijua kwamba wakizubaa nafasi atakuwa nayo yeye, wao watabaki kuwa benchi benchi benchi. Wakiongeza viwango vyao katika ushindani wa kumshawishi Mwalimu Miguel Gamondi awapange, maana yake watainufaisha Yanga na hivyo Yanga kutimiza malengo yake na mipango yake. Lakini pia akionyesha kiwango bora atazidi kuleta furaha kwa wanayanga, lakini pia kwa wapenzi wa ligi kuu Tanzania bara ambayo imezidi kupiga hatua siku hadi siku. Ujio wake akionyesha kiwango bora, maana yake anaonyesha kitu cha ziada katika ligi kuu Tanzania bara na kuiongezea thamani kwa ujumla. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani nimeeleza vya kutosha. Endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Kabla sijakuaga, nikupe tu taarifa kwamba tulipotea hapa takribani siku mbili. Kulikuwa na matatizo kidogo ya kiufundi, lakini tunaendelea kufanyia kazi ili muendelee kupata huduma bora kutoka katika kituo chenu hiki, kutoka katika chaneli hii ambayo yenyewe inatanguliza zaidi maoni yanayobebwa na facts, yani ushahidi usio na shaka ndani yake, fact based opinion. Huku pia tukijitahidi kuelezea mchezaji kama hivi, basi tuelezee mazuri yake na changamoto zilizopo, ili baadaye kila mtu anapomfuatilia basi ajue yote haya. Shukran jazilan. Bye bye.